Na kuchukua alama tatu kama hivyo, safari inaendelea, Mbeya City anabakia.
Kwanza namshukuru Mungu, mechi ilikuwa ngumu, haiwezi kuwa nyepesi kwa sababu mtu yote anapokimbilia kuingia nusu fainali sio jambo dogo. Mbeya City ni moja ya timu nzuri wa kufika hapa kwa kupigiwa kula. Wamefika hapa kwa kupambana Mbeya City. Na isitoshe moja ya historia ambayo leo tuliingia nayo kuona namna ambavyo Mbeya City waliweza kuwafunga Azam Football Club. Leo napokwenda kuzungumzia Azam, nazungumzia kwenye timu tatu bora katika ligi ya NBC, lazima wagusie Azam. Mbeya City walikuja wakaondoa Azam, ilitustua sisi kama Simba. Maana yake lazima tujipange, tuone namna ambavyo tunakuja kupambana kuona timu ina qualify inatoka hatua moja na kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo vijana walipambana, mechi ilikuwa ngumu, nafikiri umeona. First half tumewashambulia sana. Mistake moja wamekwenda wametumia vizuri, wamepata goli, lakini kama Simba ameonyesha ukubwa wake, wachezaji walirudi katika hali yao, spirit ilikuwa kubwa, upambanaji, tukarudisha goli, tumepata goli tatu. Ni jambo jema, ni jambo la kushukuru. Sisi kama Simba namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi kwa leo. Nafikiri tunaingia finali ya nusu finali ya pili. Nusu finali ya pili. Azam Federation nani CRDB Federation Cup na shirikisho barani Afrika.
Kumbe inawezekana no Chemaloni no Mashaka. Tunaona ametoka Hamza mwishoni mwishoni.
Tumesajili wachezaji 28. Siku zote naambia waandishi wa habari kwamba wachezaji wote waliokuja Simba wana umuhimu wake. Management ya Simba ilifanya kazi bora, ilifanya kazi nzuri kuona namna ambavyo wanasajili wachezaji wanakuja kuitumikia Simba. Sisi tunaamini kila mchezaji mmoja ana uwezo. Na ndio maana leo mmeona no Chamalon, no Nauma, na ni Hamza Charabu, utaona namna ambavyo timu imekuja imecheza vizuri. Kwa hiyo kongole sana kwa technical bench, wamefanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri. Lakini kikubwa siku zote wanasema na nitaendelea kusema, mwisho wa safari moja ndio mwanzo wa safari nyingine. Hii la leo la Mbeya City linakwisha hapa. Target ya Simba, akili ya Simba kichwani mwetu za kuelekea nusu fainali ya shirikisho barani Afrika.
Umesema mwisho wa safari moja ndio mwanzo wa safari nyingine. Pengine tunategemea ndio mwanzo wa safari ya Mutale leo hii.
No, nimezungumzia safari kwa maana kwamba bado mechi ziko mbele. Bado mechi tunahitaji kupambana. Lengo la Simba mwaka huu kuona namna ambavyo tunachukua ubingwa kila kombe ambalo kwa mbele yetu. Nafikiri mmeona tuko kama nilivyozungumza nusu fainali ya shirikisho. Tumemaliza hii shirikisho la CRDB Federation Cup. Tumebakiwa na shirikisho la Afrika. Nafikiri tunacheza tarehe 20. Kwa hiyo kikubwa tunachosema kwamba tumemaliza safari moja CRDB Federation Cup, imebakia safari nyingine ambayo tunaelekea kwenda kupambana dhidi ya Stellenbosch. Niwaambie wana Simba, tuna kazi kubwa, tuna kazi ya kufanya. Laiti malengo yetu yaweze kutimia, maana yake lazima tuungane, tushikamane ili kuhakikisha kwamba malengo ya Simba yanakwenda kufanyaje? Yanakwenda kutimia. Tumebeba dhamana kubwa ya Afrika Mashariki. Tumebeba dhamana kubwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kikubwa nia na mazumuni mwaka huu kuona tunafanya jambo kubwa katika bara la Afrika, na Afrika Mashariki inasimama, Tanzania inameremeta. Hakika inshallah na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo tulivyojipanga. Kikubwa tusimame katika inshallah, juhudi ziendelee, tutafanya makubwa katika mashindano ya shirikisho barani Afrika.
Wanasema kwamba wametuma mashushushu tayari mapema kabisa kuiangalia Simba namna ambavyo inacheza.
Simba ni timu kubwa. Tunajua sayansi ya mpira namna ambavyo ilivyo. Tunajua kwamba Stellenbosch wanatufuatilia vizuri, lakini moja katika klabu hivi sasa Afrika, ukihesabu kwenye vilabu vinne vyenye technical bench bora, basi Simba unaweza kupata ya pili au ni ya tatu. Ile technical bench la Simba unaoliona pale lina watu 9, kila mmoja na kazi yake. Wao wanaweza kufikiria, wanaanza kutusoma, lakini sisi tuliwasoma kabla ya mechi yao hawajacheza na nani? Hawajacheza na Zamalek. Kwa sababu tulijua kati ya Zamalek au Stellenbosch mmoja tutafanyaje? Tutakutana naye. Kwa hiyo technical bench umeshamaliza kazi yake. Kazi iliyobakia kwetu sisi mashabiki wa Simba, na moja ya kazi yetu sisi kwenda kuhakikisha tunakwenda kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kile ambacho tulichokionyesha juu ya Al Masry ndio kitu ambacho tunatakiwa kukionyesha juu ya mechi ambayo inafanyaje inayokuja. Mimi nawaambia mashabiki wa Simba, huu ndio ukweli. Sisi mashabiki wa 12, wachezaji wa 12, tukienda kutekeleza majukumu yetu kwa namna wachezaji hawa niliona leo hapa, Simba anakwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika.
Kisugu, kabla ya mechi ya Zamalek pamoja na Stellenbosch, watu wengi mliamini kwamba mtakutana na Zamalek, lakini Stellenbosch akafanya surprise. Hajawashtua hiyo kwa upande wenu nyie?
Haijatushtua. Siku zote Waswahili wanasema Mungu utakalomuomba ndio mama atafanyaje? Atakalokupa. Wakati ukiweka kumbukumbu vizuri, wakati inachezeshwa draw, 80% watu wa Simba walikuwa wanataka Stellenbosch. Lakini kwa bahati mbaya akatokea nani? Al Masry. Kwa hiyo Mungu alisema Simba mmemuomba huyu mtu amefanyaje? Ametuletea. Niwaambie wana Simba, wakati sahihi ni wakati wa Mungu, na wakati sahihi wa Simba ni wakati huu.
Tunakwenda fainali ya shirikisho barani Afrika.
Wapinzani wenu walifika hii hatua ya fainali, huenda hiyo pia inawapa mzuka nyie kuhitaji kuvuka zaidi kwenye hii hatua.
Mimi nafikiri historia huwa anasema waandishi, kuna muda mwingine nimepewa 10,000 hapa. Niweke mama, unaitaka hii? Ah, utaipata. Shida ni historia. Sisi tumeshawahi kucheza hili kombe. Shida vijana wa leo, shida vijana wa Instagram, shida vijana wa Twitter. Kuna muda mwingine mnalazimisha kile mnachokiamini ninyi ndio kiaminike. 1993 sisi tulicheza finali. Lakini mkiulizwa mnasema ilikuwa kombe la nani? Mnasema la Biola. Hili kombe tuliocheza leo linaitwa CRDB Federation Cup. Mwaka jana lilikuwa linaitwaje?
Azam.
Ni makombe mawili tofauti.
Lile lile kombe.
Mwandaaji mwingine tulianza sisi, wao wameiga.
Hapana, yule.
Kwa hiyo shida ilikuwa ni mdhamini tu.
Kwa hiyo ni kwamba hiyo hatua ambao wao walifika, nyie tayari imevuka, lakini ilikuwa kitambo kidogo. Sasa hivi mnahitaji kushuhudia wenyewe, kwa sababu iliyotokea pale wengi walikuwa hawajazaliwa, imekuwa kama historia. Mnahitaji kutengeneza historia mpya ya vizazi vinavyokuja pia.
Kwanza nikueleze kitu kimoja mama. Mwalimu wangu mimi alinifundisha, jambo likipita siku tatu nyuma tayari linaingia kwenye historia. Kwa hiyo ukituambia sisi ni historia, hata wao inabaki kwa nini? Historia. Sio, umeelewa vizuri? Maana yake wao pia waliishi kwenye historia na sisi tutaishi kwenye historia. Lakini sisi watu wa Simba tunachokiamini, historia ya kwetu tuliyoitengeneza, sisi ndio tutakwenda kuivunja historia hiyo ya kwetu tutengeneza, tutakwenda kutengeneza historia nyingine. Kama tulikwenda kutengeneza historia ya 93 kucheza fainali 2024, tunakwenda kutengeneza historia kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika.
Nini hasa kinawapa nguvu
Moja ya sababu ya kuchukua ile kombe, tuna sababu kuu mbili. Moja katika wanadamu ambao rais wa awamu ya tano almarhum Magufuli alituambia Simba ndo klabu ya kwanza inahitajika kuchukua kombe linaloandaliwa na shirikisho barani Afrika. Zile kauli bado zinatuumiza kichwa na tunahitaji kuzitekeleza. Lakini la pili, ubora wa ligi yetu tunahitaji kuithibitishia Afrika kwamba Simba nao tunachangia katika ubora wa ligi, lazima tukachukue ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Lakini la tatu, tunakosaje kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika? Tukikosa kuchukua tutachekwa, kwa sababu sasa hivi zimebaki timu ngapi? Nne. Katika timu nne zilizobaki, ukenda kwenye lenki, Simba ndio wakubwa kuliko hawa watatu. Umeeleweka vizuri?
Ndio.
Sasa swali, katika waandishi wa habari kuna Mzalamu hapo?
Ikumbukwe hayo.
Mzalamu hamna eh? Kawaida ya Mzalamu akichinjwa kuku, kati ya mtoto na baba, nani anatakiwa aanze kula nyama?
Baba?
Sisi ndo wakubwa, ndio baba katika yale mashindano.
Nyie ndio baba.
Ndio tunahitajika kuchukua nini? Kombe.
Kisugu, kuna issue ambayo inasambaa sasa hivi. Kocha Fadlu Davids alizungumza mara baada ya kutinga hatua ya nusu fainali kwamba wanahitaji namba 10 lakini awe mzawa, na anatajwa Faisal Salum Feitoto. Lakini pia kuna mambo yanazungumzwa pia, Young Africans wanamhitaji Faisal Salum Feitoto, ni kama kuna vita imeingia. Ni kweli nyie kama Simba mnamhitaji Faisal sasa hivi kwenye
Focus ya Simba, target ya Simba ni kwenye mashindano ya shirikisho barani. Kipindi cha usajili bado, na kikifika kipindi cha usajili tutazungumza haya. Lakini niwaeleze tu ndugu zangu wa Simba, yuko Kishata Mtaa juzi nimemsikia anajitia kelele sana mbele ya Dar es Salaam Young Africans. Nyinyi waandishi mtakuwa mashahidi. Anaitwa sijui Mwalimu Yanga, sijui Mwalimu Waupe yule. Nimemsikia katika vyombo vya habari anasema anashindana na mtu mmoja anaitwa Deus Kaisile. Eti anasema Simba akipita katika mashindano haya mimi naweka 1 million. Ukitaka kujua yule sio mwalimu, akili zake ziko shida, anaweka milioni 1, anaoshindana naye kaka milioni 10. Kati aweka milioni 1 na milioni 10, nani anajiamini?
Milioni 10?
Sasa yule mwalimu ana shida kwenye kichwa chake, anakwenda kubishana na mtu ambaye si saizi yake. Deus Kaisile ni mtu mwingine, ana hela, anajiweza na anajimudu. Kwa hiyo mimi nimuombe sana Deus Kaisile, nimwambie hivi, yeye kwa uwezo wake hawezi kuenda kudai milioni 1 kwa mwalimu. Ile kesi.